Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo umetupa. Hakika wewe ni Baba yetu, hakika wewe ni Mungu wetu, nasi tunakushangilia, nasi tunakupa utukufu asubuhi ya leo. Umetuleta tena Bwana katika nyumba yako yenye utukufu, na Baba, na asubuhi yenye utukufu. Baba, mioyo yetu umejua ya kwamba inayo mapungufu, na kuna mahali Bwana unajua hatujatosheka. Asante Bwana kwa kutuleta tena. Asante Bwana kwa watu wako. Katika jina la Yesu, mbele yetu Baba liko neno lako la uzima. Ninaomba Bwana likapate nafasi tena katikati ya mioyo yetu. Nami mjoli wako Bwana ninasimama mbele za watu hawa Mungu kwa unyenyekevu. Ninaomba Bwana unisaidie, ninaomba Bwana uniwezeshe kulinena neno lako Bwana sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunaendelea na kuziangalia, kuzitazama zile faida za huduma ya kufikia ulimwengu. Tunaufikia ulimwengu kwa njia mbalimbali, ziko nyingi namna za kufikia ulimwengu. Sasa tunapofikia ulimwengu, ni faida gani tunazoweza kuzipata? Bwana Yesu asifiwe. Naam, tunaweza kufikia ulimwengu kwa njia mbalimbali, kuinjilisha, omisheni, kushuhudia, matendo mema kama tulivyoona jana, kwenda vifungoni, kuwavisha walio uchi, kuwalisha wenye njaa na mambo kadhalika na kadhalika na kadhalika, kama tulivyoona siku ya jana. Hizo ni namna mbalimbali za kufikia ulimwengu. Sasa asubuhi ya leo tunakwenda tena kujifunza faida nyingine ambayo tunaiona inapatikana kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Ni kamstari kadogo, lakini ndani yake kana vitu vizito sana. Wakorinto wa pili sura ya 2 na mstari wa 15. Ni kaandiko kazuri na kanatupa sisi changamoto nzuri. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Biblia inasema, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Jamani, amina. Sisi tu manukato mbele za Mungu katika Kristo. Anasema kwa wao wanaookolewa na wanaopotea na wanaoangamia. Huyu ni Paulo. Na Paulo hapa ametumia, na yeye mwenyewe yuko ndani yake. Yesu akasema ninyi, Paulo anasema sisi. Yesu anasema ninyi ni nuru, ninyi ni chumvi. Yeye Paulo hapa sasa kama mwandishi, na yeye yuko ndani yake, hajajitoa kusema ninyi ni manukato mbele za Mungu katika Kristo kwa hao wanaopotea na kuokolewa. Ninyi ndinyi harufu, ninyi ndinyi harufu nzuri, ninyi ndinyi manukato. Paulo anatumia wingi. Paulo hajatumia umoja, hajasema ninyi manukato. Anasema sisi, si ndio wapendwa, eh? Au nimesoma mimi vibaya? Aha, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo. Jamani, hebu sema mimi ni manukato ya Kristo. Sema tena, mimi ni manukato ya Kristo. Lakini hajaishia hapo, anasema kwa maana sisi ni manukato ya Kristo mbele za, sio mbele za wanadamu. Anasema sisi Ni manukato ya Kristo mbele za Mungu. Alafu aishi hapo. Nataka tusome anakotaka kuelekea. Anasema katika wao wanaookolewa, katika wao wanaookolewa, katika wao wanaookolewa. Kumbe dada yangu Lili, wewe ni manukato. Kumbe wewe ni manukato mbele za nani? Mbele za Mungu. Mbele za Mungu katika Kristo wewe ni manukato mbele za Mungu. Anasema kwa wale wanaookolewa, manake kwa wale wanaofikiwa, manake kwa wale wanaotembelewa, manake kwa wale wanaovutwa roho zao kwa Bwana, manake kwa wale wanaofikiwa na Injili, kwa wale wanaofikiwa na chochote unachoweza kuwafikiwa, wewe ni manukato mbele za Mungu. Jamani, amina. Sijui kama unanielewa ninachotaka kusema. Tunajua na tumejifunza habari ya manukato. Kuna kipindi fulani kimepita, mchungaji alifundisha sana habari ya manukato, hasa alipokuwa anafundisha huduma kwa Mungu, si ndio? Ile huduma mbele za Mungu. Akasema, akazungumzia sana hapo, mchungaji alitulia sana hapo, akazungumzia huduma mbele za Mungu ni manukato, hasa kupitia maombi ni manukato na nini na nini. Lakini leo hii kumbe tunapoufikia ulimwengu, ala, kumbe sisi ni manukato mbele za Mungu kwa hao wanaookolewa. Jamani, amina. Kumbe leo mimi ninavyoongea hapa, kumbe mbele za Mungu mimi ni manukato kwa hao wanaookolewa. Kama nitaenda nitafanya wema, kama nitaenda nitatenda wema, kama nitaenda nitaufikia ulimwengu. Mimi mbele za Bwana ni manukato, ni harufu nzuri inayonukia mbele za Mungu. Jamani, amina. Jamani, amina. Sisi ni harufu tamu ya Kristo miongoni mwa wao wanaookolewa, miongoni mwa wao wanaoangamia. Sisi ni harufu tamu. Maana anaposema sisi ni manukato mbele za Mungu, maanake sisi ni harufu tamu kwa hao wanaookolewa, kwa hao wanaoangamia. Mimi ni harufu tamu, mimi ni harufu njema ya manukato. Na ndiyo maana kumbe nilipokuwa nafuatilia nikawa naendelea kujifunza, na ndiyo maana mwandishi huyu Paulo ameandika kule kwa Wagalatia, moja ya makanisa aliyoyafungua, akasema msichoke kutenda mema. Jamani, amina. Msichoke kutenda mema, maana mtalipwa. Msichoke kutenda mema. Nilipokuwa nafuatilia, anaposema sisi ni harufu, anasema sisi ni harufu, sisi ni manukato mbele za Mungu kwa hao wanaookolewa, kwa hao wanaokuja kwa Yesu, kwa hao wanaofikiwa, kwa hao tunaowaendea, kwa hao wanaovutwa roho zao. Mimi ninakuwa ni harufu njema, mimi ninakuwa ni harufu tamu, mimi nakuwa ni manukato mbele za Bwana. Nilipokuwa nafuatilia nikasema, kumbe ndiyo maana kitabu cha Wagalatia sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 anasema maneno haya Paulo, anasema maneno haya Paulo mstari wa 9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Jamani, amina. Tena tusichoke katika kutenda nini jamani? Mema. Tena mema haya hajasema tu kwa wale waaminio, japokuwa anasema hasa kwa waaminio, ni kweli, lakini amesema hivi, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, sikiliza hapo, na tuwatendee watu wote. Watu gani jamani? Wote. Kwa kadiri tupatavyo nafasi tuwatendee watu wote, hasa na hasa jamii ya wanani? Waaminio, na hasa jamii ya waaminio, na hasa jamii ya waaminio. Lakini anasema tuwatendee mema watu wote. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe mbele za Mungu ni manukato. Kama watu wanaokolewa mbele za Mungu, mimi Nakuwa ni manukato. Kama watu wanafikiwa mbele za Mungu, mimi ni manukato. Kama watu wanaendewa na kuambiwa mambo ya uzima wa milele, mambo yanayowafaa, wakabadilika, wakaacha maisha yao ya dhambi, wakaacha maisha yao mabaya, mimi mbele za Bwana. Ndicho anachokisema Paulo. Paulo aliona jambo hili la msingi, na ndio maana akasema katika umoja, akasema sisi ni manukato. Maana ilikuwa hamna namna ya kuwasondea kidole, akawaambia ninyi, akasema sisi. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba na yeye ni miongoni mwao. Kwa nini kuna watu wanaokolewa kwa ajili yake? Kwa nini kuna watu walifikiwa kwa ajili yake? Kwa nini kuna watu waliendewa kwa ajili yake? Kuna watu waliponywa kwa ajili yake. Ndio maana anasema sisi ni manukato. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Hebu angalia, jaribu kufikiri kwamba Biblia leo inakuita kwamba wewe ni manukato mbele za Mungu. Jaribu tu kufikiria. Yaani mimi na wewe ni manukato, ni harufu nzuri, ni harufu tamu mbele za Mungu. Lakini anaongeza pale katika Kristo kwa hao wanaookolewa. Kama kuna watu wanaokolewa mbele za Mungu, sio za wanadamu, mbele za Mungu, Biblia inasema wewe ni manukato, wewe ni harufu tamu, tena harufu inayonukia mbele za Bwana. Yaani nilipokuwa nasoma nikasisimka, nikasema kaandiko haka sijawahi kukaona, lakini nikasema ala, jamani amina. Yaani nikawa nafikiria tu, yaani nasoma nimesoma soma Biblia, nimefungua, lakini sijawahi kuona kaandiko haka anakosema kwamba sisi ni manukato mbele za Mungu. Lakini anasema ni manukato kwa nini? Kama watu wanaokolewa, kwa miongoni mwa watu wanaokolewa sisi ni manukato. Nilipokuwa nasoma nikajitafakari tena, anasema mbele za Mungu. Kumbe kuna faida kubwa sana ya kufikia ulimwengu. Kumbe faida mojawapo ya kufikia ulimwengu, ala, kumbe tunakuwa sisi tunapofikia ulimwengu tunakuwa ni manukato mbele za Mungu wetu. Jamani amina. Tunakuwa ni manukato, tunakuwa ni harufu njema, harufu nzuri mbele za Mungu wetu aliye juu, kila anayeufikia ulimwengu. Ndio maana Paulo anasema wala msiache kutenda mema, maana mtavuna msipozimia roho. Msipozimia roho. Na mimi siko tayari kuzimia roho, na wewe hauko tayari kuzimia roho, maana tunataka siku moja tuvune. Haleluya. Anasema wala msichoke. Kwa nini? Kwa sababu wewe unapofanya huduma ya kufikia ulimwengu, wewe ni harufu nzuri, wewe ni manukato mbele za Mungu. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, na mimi nataka nijitie moyo asubuhi ya leo kwamba kwa kuwa nimejua kwamba mimi ni manukato mbele za Mungu, kumbe sitaki kuchoka kutenda mema. Amina. Sitaki kuchoka kutenda mema. Na sio hapo tu. Angalia. Angalia. Paulo anasema hivi. Anasema pia tusikate tamaa katika kutenda mema. Yaani sio kwamba tusichoke, lakini pia anasema tusikate tamaa katika kutenda mema. Maana tusikate tamaa katika kufikia ulimwengu. Tusikate tamaa. Ndivyo anavyosema kwenye kitabu cha pili cha Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 13. Sura ya 3 mstari wa 13, kitabu cha pili cha Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 13. Lakini ninyi ndugu msikate tamaa katika kutenda mema. Lakini ninyi ndugu msikate tamaa katika kufanyaje? Kutenda mema. Usikate tamaa katika kutenda mema. Kwa nini amesema kwa Wagalatia kuna kuvuna kwa wakati wake, lakini usipozimia nini? Roho. Usipozimia roho, anasema kuna kuvuna. Hapa kwenye Wathesalonike wa pili Hiyo 3:13 anasema tusikate tamaa. Anasema sisi nanyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Tutende mema. Twende kwa ndugu zetu, twende mahospitalini tukatende mema, twende kule kwa magereza tukatende mema, twende kwa mayatima walioko kule wanahangaika tukatende mema, twende kwa wajane mbalimbali tukatende mema, twende kwa watu wasiomjua Mungu tukatende mema, twende kwa vitu kwa watu mbalimbali, tuufikie ulimwengu. Kumbe anasema mkifanya hivyo tayari ninyi ni manukato mbele za Mungu. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Nakutia moyo. Hata wewe ukipangwa kuhubiri hapa usikatae, maana unavumbua vitu ambavyo hata hukuvijua. Asante baba. Asante sana. Asante hata kunipanga. Maana yani kupitia kupanga mwenzako na kuwa wa moto. Yani maana yake nafungua. Unaweza ukakaa hata siku tatu hujafungua Biblia. Kwa ubizi wa maisha huu. Unakaa hata siku tatu, hata sio siku tatu, niseme hata wiki tu. Hata mwezi tu, tuwe wa kweli. Lakini ukipangwa mshukuru Mungu. Mara nyingi baba anajua nimemlalamikia. Baba, sema hapana mwanangu, wewe endelea. Unajifunza hapo. Ni kweli bwana. Ni kweli kabisa bwana. Jamani haleluya. Sisi ni manukato mbele za Bwana. Kwa hao wanaookolewa, watu wanapofikiwa, watu wanapokuja kwa Yesu, sisi ni manukato. Ningelijua wapi? Yaani ningekuwa nimekaa kama fungo pale alivyokaa. Maana hata fungo mwenyewe ameshangaza, ala, kumbe na mimi ni manukato. Jamani amina. Amina wapendwa. Kwa hiyo naomba nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba kazi unayoifanya ya kufikia ulimwengu ni kazi njema sana, ni kazi yenye faida, ni kazi yenye kuvuna, ni kazi yenye malipo. Lakini amesema tusipochoka, tusipozimia roho. Na kutia moyo asubuhi ya leo, tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema hata kama iwaje. Tena anasema pale kwa Wathesalonike na pena, anasema ndugu, ndugu, msikate tamaa, msikate tamaa kutenda mema. Yaani Paulo, nyaraka zake za Paulo nzuri sana. Yaani kuna wakati basi tu kwa sababu hatuna muda wa kusoma jamani, lakini ukisoma Biblia unakutana na vitu vizito sana. Unakutana na vitu vya maana mno. Ni kwa sababu tunayo masumbufu duniani, mambo ni mengi sana. Lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, huduma hii ya kufikia ulimwengu ni huduma njema sana, na tulishaona njia mbali mbali kadhaa na kadhaa za kufikia ulimwengu, njia nyingi sana. Sasa hebu tuchochee, hebu tuchochee hata kwa zile ambazo mchungaji kwa maono yake kutoka kwa Mungu ameziunda, ziko humu ndani ya kanisa. Hebu tusimame tuzichochee ili zilete matunda. Na tunapozichochea ujue kabisa kabisa ameshasema sisi tunakuwa manukato mbele za Mungu. Tunapofanya hayo mambo, tunapofanya hiyo huduma ya kuwafikia watu, tunapofikia watu, tunapofikia ulimwengu, tunakuwa manukato. Sasa tuamke jamani, amina. Tuamke, tufanye hizo huduma, tufanye hizo huduma kama mchungaji alivyosema jana, sio mpaka tupigwe hendeli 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 hendeli. Tuamke wenye huduma hizo, tukafanye, tuufikie ulimwengu, maana ni huduma njema na ya maana sana machoni pa Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Sisi kama nilivyosema hapa, nimesema ni harufu tamu ya Kristo miongoni mwa wale wanaookolewa na miongoni mwa wale wanaoangamia. Yaani kama tutaenda kwa wale wanaoangamia, wapendwa, sisi ni harufu. Sisi ni harufu tamu. Sisi ni harufu, sisi ni manukato mazuri miongoni mwa hao wanaookolewa mbele za Mungu. Twendeni tuufikie ulimwengu. Jamani, amina. Twendeni tuufikie ulimwengu. Kama ambavyo nilianza kwenye ile faida ya kwanza, unapokumbuka pale Kwamba wapendwa, kuna kung'aa kama mwangaza. Jamani, amina, si mnakumbuka eh? Kuna kung'aa. Hebu twendeni, hebu tufikie ulimwengu, hebu twendeni kwa watu. Tunapofanya huduma ya kufikia ulimwengu tunang'aa kama mwangaza. Ndivyo Danieli anavyosema na kukumbusha tu kule, tunang'aa, tutang'aa kama mwangaza wa anga, tutang'aa kama nyota milele. Sijaelewa itakuwaje, lakini Biblia ndivyo inaonyesha kwa wale wote wanaovuta roho za watu, kwa wale wote wenye hekima, kwa wale wote ambao wanawaongoza wengine kutenda mema, wanawasogeza kwa Kristo, wanawaambia habari njema, wanawaambia habari ya uzima, wanawaambia habari ya Injili, wanawasogeza kwa Mkombozi. Biblia inasema watu hawa watang'aa kama mwangaza. Kwa nini watang'aa kama mwangaza? Leo tunajifunza kwamba watu hawa ni harufu njema, ni manukato mbele za Bwana. Jamani, amina. Mimi ni manukato mbele za Bwana. Wewe ni manukato mbele za Bwana. Wewe una harufu nzuri miongoni mwa wale wanaopotea, kama utawaendea. Napenda sana Paulo anasema sisi ni manukato mbele za Mungu. Sisi ni manukato mbele za Mungu katika Kristo, kwa wale wanaopotea, kwa wale wanaookolewa. Sisi ndio manukato mbele za Mungu. Sisi ndio tukisimama vizuri mbele za Mungu na mbele za dunia hii, mbele za Mungu anatuhesabu kama watoto wangu ni manukato. Na unajua manukato, unajua manukato, unajua manukato yalivyo, unajua harufu ya manukato ilivyo nzuri, japokuwa sio zote. Zingine zinaumiza. Zingine zinaumiza manukato. Unajua kuna watu wengine hawapendi manukato. Kwa mfano kama mimi. Mimi sipendi manukato. Yaani kuna wakati tunaweza nikakukimbia kiti, lakini huwezi kujua kwa nini nimekukimbia, kwa sababu ya manukato makali. Na yananipaga hale. Yaani manukato kwenye mwili yale makali. Unajua kuna manukato ya mwili makali, utafikiri manukato ya maiti. Yaani mtu anajipuliza pa pa pa. Yaani ukikaa naye hivi, yaani pua zote unakuta zinaanza kuuma. Sasa nazungumzia ile fragrance. Yaani ukipita hivi mtu anafungua mlango, nani amepita? Mazuri, lakini hayaumizi pua. Jamani, amina. Hebu naomba tuseme kwa nguvu kwamba mimi ni manukato mbele za Mungu katika Kristo Yesu kwa hao wanaookolewa. Jamani, amina. Karibuni waimbaji, tumwimbie Bwana tukijua kabisa kwamba mimi ni manukato, mimi ni manukato, mimi ni manukato, wewe ni manukato, kanisa ni manukato kwa hao wanaookolewa. Tuwaendee, na amesema tusichoke. Sisi twendeni, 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 twendeni. Hakuna kukata tamaa, hakuna kuchoka mpaka kieleweke. Jamani, amina eh? TAG wana neno moja wanasema tutavuna mpaka kieleweke. Tutavuna mpaka kieleweke. Tutawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu mpaka kieleweke.
Yesu kwa makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kulingana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaweza,
Anaweza,
anaweza, anaweza,
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Tunaliinua jina lako Baba, tunalibariki jina lako Mfalme Mungu mwenye nguvu. Baba, ninakutukuza wewe mwaminifu, mwenye uweza, Mungu wa utukufu, Mfalme wa ajabu. Tunaomba Bwana, endelea kuachilia neema yako nyenyekevu, Mfalme Mungu wa ajabu.
Hakika Bwana, tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo. Tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo. Hakika Bwana ni wewe uketie juu, mahali pa juu mno Bwana. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Tumekuwa na maombi mahali hapa kwa ajili ya kuomba roho ya unyenyekevu ndani ya maisha yetu. Hilo ndilo ombi ambalo tumekuwa tukiomba tangu siku ile ya Jumatatu na leo siku ya Alhamisi. Bwana atupe roho ya unyenyekevu. Bwana atupe roho ya unyenyekevu. Bwana atupe roho ya unyenyekevu. Bwana atuondolee kiburi. Kiburi kiondoke mbali nasi, ile roho ya unyenyekevu. Maana Biblia inasema mwenye roho ya unyenyekevu atainuliwa, mwenye roho ya unyenyekevu atainuliwa, lakini mwenye roho ya kiburi atakatiliwa mbali, ataangamia. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie, nipe roho ya unyenyekevu, nipe roho ya unyenyekevu, nipe roho ya unyenyekevu. Ondoa roho za kutakabari ndani yangu, ondoa roho za kiburi ndani yangu, katika jina la Yesu. Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba nisaidie, Baba niongoze katika yaliyo mema. Na hata asubuhi ya leo Bwana tumejifunza ya kwamba umesema sisi ni manukato kwa wale wanaookolewa katika Kristo Yesu. Sisi ni manukato, sisi ni harufu nzuri miongoni mwa wale wanaookolewa, miongoni mwa wale wanaopotea. Yesu tusaidie kufikia ulimwengu. Yesu tusaidie kufikia ulimwengu. Ni huduma nzuri, na ndio maana Paulo akaandika ya kwamba sisi ni manukato katika Kristo Yesu kwa wale wanaookolewa, kwa wale wanaofikiwa, kwa wale wanaokujia wewe, kwa wale wanaovutwa roho zao. Sisi ni manukato mbele zako Baba. Tusaidie asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tusaidie asubuhi ya leo, tusaidie asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tukatambue tunapoishi, tunapotembea, tunapozungumza, tujue ya kwamba miongoni mwa wale wote wanaopotea sisi ndio manukato. Miongoni mwa wote wanaookolewa tukatambue asubuhi ya leo kwamba sisi ni manukato, sisi ni harufu nzuri miongoni mwa Watanzania, miongoni mwa dunia, miongoni mwetu Bwana. Na ndio maana Yesu alisema hata wewe mwenyewe kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Katika jina la Yesu tusaidie kutambua Bwana kwamba tunapoendelea, kwamba tunapoishi, tusaidie Bwana kujua katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa asubuhi njema ya leo. Asante Bwana kwa neema yako, umetuneemesha Bwana, umetufundisha siri zako. Asante Bwana kwa kuwa umetufanya mawakili wa siri zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo nataka niombe na yeyote mwenye mzigo, yeyote mwenye mzigo ndani yake wa kuhitaji maombi, wa kuhitaji hitaji lake tuweze kulipeleka mbele za Bwana. Ikiwa uko miongoni mwetu, ninakwenda kuomba kwa ajili yako, ninakwenda kuomba kwa ajili yako, na hapo hapo ulipo tutanyosha mkono wako kwa Bwana kama ishara ya unyenyekevu. Mimi nitakwenda kulipeleka hilo jambo lako mbele za Mungu aliyetuumba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mikono hiyo e Bwana, nampeleka kila mmoja Mungu ambaye ameonyesha unyenyekevu kwako wa kutaka hitaji lake, hajaona haja ya kujipigania mwenyewe, ameona akijipigania mwenyewe hataweza, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, naomba Bwana mkono wako unaookoa na kuinua, mkono wako unaouisha, mkono wako unaoponya, mkono wako unaoinua, katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, natuma neema yako kutoka juu mbinguni. Achilia uweza wako Bwana wa uponyaji, achilia mamlaka ya uponyaji Bwana kwa ndugu hao ambao wamenyoosha mikono yao, wengine wana mahitaji mbalimbali ya Bwana, wewe tayari unayajua. Hata tunapokuomba Bwana umekwisha shuka tayari kuleta jibu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume Bwana na kila chochote kinachohangaisha maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume Bwana na vita ya mwanamke yule katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila hitaji linalokuja kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila roho za Zote za kukwamisha maisha yetu kusonga mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na roho za magonjwa ndani ya dada yule, ndani ya baba yule, katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu roho zote za magonjwa, ninavunja na kuharibu roho zote za magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia hitaji kwa ajili ya mama yule, achilia hitaji kwa ajili ya baba yule, achilia hitaji kwa ajili ya dada yule katika jina la Yesu Kristo. Fungua milango Bwana. Wengine wanahitaji Mungu mpenyo wa kiuchumi, wengine wanahitaji Mungu mpenyo kwa watoto wao, wengine wanahitaji Mungu mpenyo wa kibiashara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Bwana na uweza wako Bwana ukashuke asubuhi ya leo, na hata wanaotufuatilia Bwana kwa njia ya YouTube pamoja na Facebook na mitandao mingine ya kijamii, nazidi kuwaweka mikononi mwako Bwana. Naomba uzima na uponyaji kwa yeyote aliye hospitalini akitufuatilia, kwa yeyote aliye magerezani akitufuatilia, kwa yeyote aliye Tanzania yoyote akitufuatilia. Mkono wako Bwana ukamguse, ukamuinue kama anapitia changamoto, ukamuinue Bwana katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na mamlaka. Baba, nimeomba nikishukuru, amen. Shangilie Yesu kwa makofi mengi kumaliza ibada. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ibada nzuri ya asubuhi ya leo. Baba, asante kwa kuwa umetufundisha. Baba, asante kwa kuwa tumekuimbia. Baba, asante kwa kuwa tumekutolea. Hakika Bwana tumeuona mkono wako Bwana katika nchi ya walio hai. Asante kwa neema na fadhili zako nyingi miongoni mwetu Bwana. Umetutendea, umetujibu, umetusikiliza. Yesu, tunakurudishia utukufu Bwana, tunakurudishia wema Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana Daudi akasema, Bwana nikurudishie nini kwa wema na fadhili zako unazotutendea? Asante Bwana, hakika hatuna cha kukurudishia, unatutendea yaliyo mema. Nasi tunasema asante Bwana kwa ajili ya uzima na afya. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo umesema na maisha yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Naliombea kanisa lako linapokwenda kuondoka mahali hapa, Mungu, ondoka na watu wako, wafikishe salama machumbani mwao na makazini mwao na maeneo yote Mungu ambapo nyayo zao zitakanyaga katika jina la Yesu Kristo. Jioni tena Bwana tutakusanyika mahali hapa Mungu ili kupomoka na kuliitia jina lako Bwana. Walete wajoli wako, walete watumishi wako katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na mamlaka. Baba, nimeomba nikishukuru.